Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwa mara nyingine katika ofisi ya PAZ, na leo tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na kiongozi kutoka BMT, Rais wa PAZ Musa pamoja na kocha wetu wa PAZ Mr. Heli Mwinuka. Kwanza kabisa tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa wote ambao wanatusupport kwa namna moja au nyingine, kuanzia wadhamini wetu, lakini pia mashabiki. Lakini salamu za kipekee zimfikie mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, kwa namna ambavyo anatusupport kwa kutupa viongozi ambao wanaona thamani ya michezo, thamani ya mchezo wa basketball Tanzania. Angalia, jana tulikuwa na waziri, lakini leo tuko na naibu waziri. Kutupa naibu waziri ambaye anaijua michezo, anajua namna ambavyo mambo yanakwenda katika sanaa na michezo, tafsiri yake ni kwamba kila tunachokifanya atakuwa anakijua. Na sisi kama PAZ leo hii tunakuja kukabidhiwa bendera ya Tanzania kwenda kuipeperusha South Africa kwenye mashindano ya Basketball African League. Tuna uhakika 100% kwamba tutafanya vyema, tumefanya mazoezi ya kutosha, kocha yuko hapa atazungumza. Lakini pia kwa nguvu ambayo serikali inatupa, moyo ambao tunapewa na serikali kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mawaziri ambao amewapa dhamana akiwepo mzee wetu Mzee Ndumbaro pamoja na Mheshimiwa Hamis, naibu waziri wa sanaa na michezo hapa Tanzania. Tunasema na tunaahidi kwamba tunaenda kuyafanya yaliyo mema na tutaleta ushindi hapa nyumbani kama PAZ.
Jamani, habari za jioni hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Ndugu yangu Neema Msitha, mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa, Rais wa Pazi ndugu yangu Musa na viongozi wengine wa Pazi. Kwanza nimefurahi kujumuika na nyinyi. Hii itakuwa fupi kuliko pengine nyingine zote ambazo mmewahi kuzifanya hapa, kwa sababu bosi wangu alishakuja hapa Daktari Damas Ndumbaro jana, na akaja kusema yale ambayo wizara ilitaka kuyasema kwa timu yetu inayokwenda kutuwakilisha kama nchi Pazi kule kwenye BAL South Africa, na mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kuja kukabidhi bendera. Lakini kama ambavyo inafahamika, nishakuwa mwanasiasa sasa hivi, siwezi kunyamaza nisiseme hata kidogo. Plus huu mchezo wa basketball kwa wanaofahamu, mimi kwangu ni personal kidogo, kwa sababu ndo mchezo pekee ambao kwenye umri huu unaweza kucheza. Japokuwa siendi hata layup, achia mbali hizo kudanki na rusha shots tu, kwa sababu nikienda layup nikitua magoti hamna tena. Lakini si haba. Ni mchezo ambao naupenda kutoka chini kabisa ya moyo wangu na nimeucheza kwa miaka mingi mimi binafsi kabisa. Kwa hivyo zinapotokea juhudi kama za ndugu yetu Musa kuwekeza kwenye timu zetu za nyumbani na ambazo zinapata nafasi ya kwenda kuliwakilisha taifa, mimi kama mpenzi na mshabiki mkubwa wa mchezo wa mpira wa kikapu siwezi kuacha kutokea hapa kuwapa moyo na kuwaunga mkono. Mjue kama serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko na nyinyi pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja nafanya mambo mawili, nimekuja kuwakabidhi bendera, lakini na kuwapa moyo kwamba mnachokwenda kukifanya taifa zima liko nyuma yenu. Na kauli yangu ni moja tu kwamba juhudi mnazofanya haziwezi kwenda patupu kabisa, zinaonekana na nchi kama nchi inaziona, na wakati wote kwenye juhudi, mwenye anayefanya juhudi kwenye mechi anashinda na asiyefanya juhudi anabaki kulalamika. Mimi naamini kabisa kwa aina ya uwekezaji mlioufanya, kwa aina ya wachezaji mliowaleta na jinsi mlivyo serious na hii kitu, naamini kabisa tutapata matokeo, sio kama Pazi peke yake, lakini kama nchi. Niwatakie kila laheri na tutakuwa tukifuatilia kila sekunde, kila dakika kuhakikisha kwamba chochote ambacho mtakuwa mnakihitaji na kiko ndani ya uwezo wetu hamwezi kukikosa kama timu ambayo inayowakilisha nchi yetu.
Ni kama kuja kuwafumbua watu macho. Mchezo wa basketball ulikuwa ni kama mchezo ambao watu wanaona hii kama kupoteza muda. Hasheem Thabeet peke yake ndio ambao labda ameitambulisha Tanzania huko nje.
Labda serikali baada ya Pazi kufanya hiki na tunaona kabisa watu wanaendelea kuisupport serikali, nyinyi ukiwa kama naibu waziri, mmeandaa mikakati gani ya kuendelea kuboresha? Kwa sababu ukiangalia kwenye timu pia wachezaji wanaocheza ndani sidhani kama wanafika hata watatu au watano, wengi hakika wanatoka nje. Kwa hiyo ina maana misingi ya kujenga vijana kwenye basketball kupitia serikalini ni midogo sana. Sasa labda tuambie, serikali baada ya Pazi kufanya hiki na nenda nje, ni nini ambacho kimeandaliwa na serikali kwa ajili ya kujenga miundombinu mizuri, kutafuta wachezaji wenye talent ambao watawakilisha nchi, lakini pia isiwe kutegemea viwanja vya mashule, mara shule mara nini, mara uwanja mmoja huko I think taifa kule na unavuja vuja wa darasa.
Unazunguka sana, yani swali lilishafika.
Yaani
Ah, sawa.
Unazunguka kwa kila anauliza maswali mazuri.
ana mdomo sana huyu.
Kwanza ni swala la miundombinu ya michezo. Kama unavyofahamu, mwanamichezo namba moja nchi hii ni Mheshimiwa Rais, na katika miaka miwili na ushee hii imeshatoka ruhusa ya kutengeneza miundombinu mingi ya michezo. Kwa mfano, sasa hivi wizarani tunafanyia ukarabati viwanja 7 vya mpira wa miguu ambavyo vimekuwepo. Uhuru ipo, Benjamin Mkapa yenyewe Uhuru, pale kuna viwili. Kuna Jamhuri ya Morogoro, kuna Jamhuri ya Dodoma, kuna Sheikh Amri Abeid Arusha, kuna Mkwakwani Tanga, kuna Kirumba Mwanza. Vyote vinafanywa marekebisho ili viwe katika kiwango kizuri cha kuchezea. Hiyo ni moja. Lakini pia tumepata ruhusa ya kujenga stadiums mbili kwa ajili ya AFCON. Unajua kama unavyofahamu tunaandaa AFCON 2027. Kwa hiyo tunajenga stadium mpya nyingine Arusha na nyingine Dodoma za capacity ya watu takriban watu 30,000 kila moja, ambayo inakuja kuunganisha na Mkapa. Lakini kwa Zanzibar pia uwanja wa Amani unafanyiwa marekebisho makubwa. Kama utakuwa umepita siku mbili tatu hizi utakuwa umeona. Hali kadhalika tumepata ruhusa ya kujenga arena mbili kwa kuanzia, ambapo tutakuwa na arena hapa jijini Dar es Salaam, lakini tutakuwa na arena nyingine Dodoma pale. Dar es Salaam itakuwa Tanganyika Packers Kawe. Kwa hivyo na Dodoma pia tunajenga, lakini pia kuna recreational centers mbili kwa kuanzia, iko moja Dar es Salaam, moja Dodoma, na ukipita pale nyuma ya uwanja wa Taifa utaona sasa hivi shughuli zinaendelea pale. Kwa hivyo pamoja na kwamba imekuwa muda mrefu bila kuwa na miundombinu ya kueleweka kwa ajili ya michezo mingine kama basketball, lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais ametuagiza na ametupa ruhusa ya kutengeneza miundombinu kwa ajili ya michezo hiyo. Na lengo letu sio tu kung'ang'ania wachezaji ambao tayari wamefika kwenye level fulani ya kucheza kwenye ligi, lakini kuanzia chini kwenye grassroots kabisa tumeelekezwa kuhakikisha kwamba tuna unda wachezaji, tunagundua vipaji, tunavilea na kuhakikisha vinakwenda level za juu tukiwa tunaviona. Hiyo ndo namna pekee tutakuwa na timu za kila mchezo ambazo zinaeleweka. Lakini pia ili swali la pili, wachezaji ambao wako Pazi wa kutoka ndani ya nchi ni 9. Sijui kama unafuatilia basketball vizuri. Unaona basketball ni mchezo wa Wanyamwezi tu. Utakuwa unaona ukajua kama wametoka Marekani wote, lakini ni wako humu humu. Ukienda Don Bosco utawakuta, ukienda vijana utawakuta wapi, wako humu humu. Na Pazi yenyewe imegroom vizuri, imetafuta wachezaji wa kutosha ambao wanaweza kwenda kuiwakilisha nchi nje ya nchi. Kama utakuwa unafuatilia vizuri mchezo wa basketball, ni mmoja wa michezo ina watu kweli kweli. Mimi naenda kabisa pale indoors, unajua. Na juzi wakati huyu Mchina anatufanyia marekebisho, anatujengea ile recreation, moja ya vitu ambavyo tulikuwa tumekubaliana naye vya kufanya ni kutufanyia marekebisho uwanja wetu wa ndani. Na nilikwenda pale, kama mnakumbuka Musa, nilimwambia kabisa bwana, huu mchezo ni mchezo ambao mimi nakuja kila siku. Kwa hivyo kama uwanja huu utakuwa na kasoro, mimi nitakuwa wa kwanza kuziona. Kwa hivyo serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa vitu ambavyo imevifanya vizuri kabisa ni kuhusiana na miundombinu ya michezo. Wala sio na wasiwasi, hatutakuwa hapa tulipo itakapofika let's say 2025 tu katikati.
Asante sana. Na labda la mwisho, kwenye mpira tunaona kwa support, labda vilabu vyetu vikitoka vinatoa motisha, labda kila goli linazawadiwa hela na nini.
Wewe kwenye basket wewe.
Sasa tuje kwenye basketball. Basketball nyie mna kama serikali mnawasupport vipi Pazi ili kuwapa moyo wakashinde kule?
Kila goli. Magoli.
Kwa sababu isije kawa
Unapendekeza nini kila kikapu?
Kila kika.
Labda ikifika stage fulani kuna jambo.
yes au
Ikifika let's say nakutania, najua kwa huwezi kuhesabu hivyo kwenye mpira wa kikapu. Lakini acha tufike na mtoa hela anafahamika. Kwa hivyo mtoa hela huyu huwezi kumsukuma ukafanya unavyotaka wewe. Tukifika hatua fulani tutamkumbusha Mheshimiwa Rais kuna timu yetu hapa Pazi inafanya vizuri, Tunaomba na wenyewe kama kuna uwezekano wa kuwaunga mkono waungwe mkono. Haamrishwi yeye, ataona umuhimu wake na ataona uzito wake, lakini na hakika mapenzi yake kwa michezo hayaishii kwenye mpira wa miguu peke yake. Kwa hivyo timu ikifanya vizuri lazima itapata mkono wa mama na wenyewe.
Asante.
Yeah.
Ningependa kuuliza kwa maana kwamba
Pia nikwambie tu, nikuibie tu siri, mmoja kati ya shabiki namba moja wa Pazi ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So tunajua atakuwa anafuatilia pia nini kinachoendelea South Africa.
ningependa kuuliza kwa sababu katika mchezo hata tukiona taifa watu wanavyocheza, kila mtu anapenda kuona watu wakiwashangilia.
BMT wameshafanya jambo hili, walishaliona na wameshawasiliana na ubalozi wetu nchini Afrika Kusini na wameanza kuorganize. Kwa hivyo nafikiri Pazi hawatakuwa wageni wenyewe, watakuwa na watu kwa ajili ya kuwasupport. Watanzania wako wengi South Africa, ni miongoni mwa nchi ambazo diaspora yetu ni kubwa kweli kweli. Kwa hivyo watapata tu watu na inakuwa organized hiyo kupitia ubalozi wetu chini ya Baraza la Michezo la Taifa, na naamini watapata wenyeji pale. Sisi lengo letu ni kuhakikisha tunaimarisha ligi ya ndani, lakini miongoni mwa mambo ambayo tumeelekezwa na tunayaelekeza yafanyike ni pamoja na sekta binafsi kuwekeza kwenye sekta ya michezo humu nchini. Unaona kwenye mpira wa miguu matokeo mazuri tunayoyapata yasingekuwa hapo yalipo kama kusingekuwa na uwekezaji wa sekta binafsi kwenye mpira. Na hii ya basketball ni rai yangu, umenipa nafasi ya kutoa rai kwa wawekezaji binafsi wafanye kama alivyofanya ndugu yetu Musa kuhusiana na timu, uwekezaji wake kwenye timu ya Pazi, kwa sababu tena huku kwenye basketball mzigo sio mkubwa sana kama kule kwenye michezo mingine, na watu wapo huku wa kusupport, na kona yake sio ndefu sana. Yani kuna mashindano kwanza, pili, tatu, goma likiitika linaweza kuwa limeshaanza kulipa moja kwa moja. Kwa hiyo nitoe rai kwa wawekezaji, watu binafsi wenye uwezo wa kuwekeza kwenye michezo waangalie, sio tuwe na timu moja tu ambayo imewekezewa nguvu nyingi za kiuchumi, lakini hizi timu nyingine na zenyewe zipate nguvu ya kiuchumi, ili mradi tuhakikishe kwamba tunakuwa na ligi ya kueleweka na tuna groom wachezaji kwa viwango vya kutosha. Sisi letu tutakalolifanya ni kuhakikisha tunakuwa na ligi ya kueleweka, na hizi hata za kuomba watu binafsi watuwekee hela kwenye hizi timu zetu tutalifanya kabisa kwa kupiga simu. Mimi binafsi nitainua simu zangu nimuombe huyu na huyu, bana tuwekee hela vijana, tuwekee hela Don Bosco, tuwekee hela wapi, ili mradi tuwe na timu nyingi ambazo zimewekezewa fedha na ambayo itaimarisha ligi yetu moja kwa moja.
Asante. Bendera labda.
Bendera
Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kakaangu Musa, Rais wa klabu ya Pazi, msemaji, nikuite Baba Levo maana jina lako lingine ile sio maarufu sana.
ni gumu, ni gumu.
Coach, waandishi wa habari, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekutana hapa leo ni mwendelezo wa zile kampeni za kuitaka Tanzania kuiona iko kileleni katika swala la michezo. Na kwa taarifa tu, jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri katika ku break even kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna hii club inakwenda South Africa, inakwenda kwenye mashindano ya Basketball Africa League, na ni club pekee ya Tanzania ambayo inakwenda kwenye hayo mashindano. Lakini haikuishia pale, ili kuonesha zile jitihada za Mheshimiwa Rais na namna gani wenye dhamana aliyowakabidhi mpo mnaunga mkono hizi jitihada, akaelekeza na nadhani akakuomba na wewe leo uje hapa kwa ajili ya kukabidhi bendera kwa wachezaji wanavyosafiri. Wataondoka usiku wa leo kwenda Afrika Kusini, na matarajio ya Tanzania ni kwamba watakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu najua wewe ndio utakuwa na mengi ya kusema, lakini kipekee niendelee kuwapongeza viongozi wa club hii kwa mambo makubwa ambayo wanayafanya ikiwemo uwekezaji na engagement ya partners. Wako na sponsors ambao wamewashika mkono japo sio kwa kiasi kikubwa, na sisi tunaendelea kutoa wito kwa sponsors kuendelea kujiunga kwenye tasnia yetu ya michezo kwa sababu michezo ina gharama kubwa sana, uendeshaji wake unahitaji third party zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikukaribishe uongee na vyombo vya habari kuhusu katika kuwaasa vijana wanavyokwenda huko, alafu baadaye tutapata wasaa wa kuwakabidhi bendera ikiwa ni dalili ya kwamba sasa wanaenda kama wawakilishi wa nchi. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza mara zote kwamba club yoyote ya Tanzania inapofikia stage ya kuwa katika level za kimataifa, tunatakiwa tuungane wote kwa pamoja kusimama na nchi, kuisimamisha bendera yetu.
Labda hizo timu zingine zina level hii au ni timu ambazo labda zinatafuta wachezaji au ni wachezaji wa kawaida hizo ambao mnaenda kushindana nao South Africa. I think mnaenda Rwanda pia. Karibu sana mheshimiwa.
Asante bwana. Kwanza inabidi ujue, nafikiri labda nifanye kuhusu BAL maana yake nini?
Yeah.
Ni Basketball African League under NBA. Umeshaelewa? Under NBA. Sasa hivi tuko kwenye Road to BAL. Maana yake baada ya Road to BAL tukiwin sasa tunakuwa tuko under NBA sponsor. Umeelewa? Kwa hiyo ni nafasi ya kuwapa Waafrika yani vipaji vya Afrika ili waweze kupita njia kwenye NBA. Ndio maana imeitwa BAL under NBA. So level ambayo tunaenda nayo kwa ni level ambayo ya juu sana. Kama ushasikia G League, kama ushasikia ni G League ya Afrika. Maana ni ligi ya pili ya NBA. Ligi ya kwanza ni NBA, ligi ya kwanza ya pili ni G League, hii ni ya pili yani katika zile ligi, yani ligi mbili ndogo. Kule ni Premier, achana Premier ni NBA. Kwa hiyo fursa hii ya BAL kwamba kuna wachezaji ambao wameshindwa kwenye NBA wanakuja kucheza Afrika tena. Ingawa wamepewa kwamba wachezaji wanne kutoka nje ya nchi na wachezaji wengine wabaki wote ndani ya nchi ambao ni kama 8. Kwa hiyo level ni kubwa, ndio maana unaona wameshangaa wachezaji wamekuja. Kwa hiyo timu zote ambazo tunakutana nazo kule zile zishafika karibu miaka miwili katika BAL na zimeingia katika zile timu 12 bora za Afrika. Kwa hiyo level iko juu kidogo. South Africa Cape Town na mchezaji ambaye ameshacheza NBA miaka mingi pia tutamkuta huko, na asilimia kubwa ya kwa mfano Cape Town wana mtoto wa Wade yupo pale, atakuwepo pale. Kwa hiyo ni level moja ambayo yuko juu sana. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kuona wachezaji wamekuja wageni, lakini ndio level, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwetu sisi na wengine baadhi ya wachezaji hapa ni mara ya kwanza na sisi watani ni mara ya kwanza kufika hiyo level. Kwa hiyo uzuri kwamba maandalizi yalikuwa mazuri na imani kwa tukapita South Africa.
Sawa, asante.
Yes.
Labda
Cha kukabidhi hapo, na kama mna lolote mseme. Tuko na kiongozi sasa. Mheshimiwa Rais, naomba ungesogea hapa. Sogea hapa ili uweze kumkabidhi. Yes. Hii ni t-shirt kutoka Just Fit ambao ni wadhamini wetu na ni quality kabisa, ukiangalia ni quality.
Just fit our play.
Yes, hawa ni moja kati ya watu ambao wanawavalisha wachezaji wetu.
They don't play.
Hii ni jezi ambayo ina jina lako, tuliandika zote tunakupa.
Kwaona nipa ipi, nyekundu au nyeupe? Zote.
Tunakujua. Umeona? Hii ni jezi ambayo ina brand yako kabisa. Ukiwa ofisini unafanya vitu vyako, ukivaa ujumbe unakuwa unafika wa Pazi. Lakini pia kwa sababu tunajua pia we ni mtu wa swag, nje ya kuwa kiongozi mkubwa kwenye mambo ya michezo, tunajua ni mtu wa swag. Tumekutengenezea pia track ambazo utakuwa unavaa kwa ajili ya kama unafanya mazoezi ya kukimbia na vitu vingine.
Sawa sawa.
Track ambayo ni kutoka Just Fit, original kabisa, quality ya juu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa viongozi ambao wanajituma, wanajitoa, wanasogea karibu na watu kwa ajili ya kufanya kazi hii. Na tunaomba mama endelea kutuletea viongozi kama hawa katika shughuli hizi, kwa sababu kuna kiongozi mwingine unaweza kumpigia simu sasa hivi akawa yuko busy na vitu vingine akashindwa hata kuchomoka dakika moja. So tukipata kiongozi kama Mheshimiwa Naibu Waziri anayepata nafasi, anakuja anaungana na vijana wenzake, anatupa moyo, anampa moyo mwekezaji, mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Lakini pia BMT, mama umempiga jicho Mheshimiwa Waziri. Pia na wewe umepata bado kuna hiyo moja, hiyo hapo moja ya juu. Hiyo. Yes, hizi ni jezi ambazo zitakuwa Pazi watavaa. Kwa hiyo hii pia ni vyema uchukue. Lakini tunaye mama yetu, tutamkabidhi hapo Mheshimiwa Rais. Nice. Hiyo mama unaweza ukavaa wakati hata kama uko nyumbani katika mambo ya usafi usafi na nini, watoto wajue, wajifunze na kofia hiyo. Hatuna uhakika kama wewe ni Simba, lakini sisi Pazi hatujali kuhusu Simba wala Yanga. Sisi tunashambulia uelekeo wa ushindi.